Ndio level ya Young Africans. Kwa hiyo tumewakaribisha Kaizer Chiefs na tarehe 22 tutakuwa nao Benjamin Mkapa. Kwa hiyo faida namba moja ni watu kwenda kupata football nzuri kwa dakika 90. Namba mbili, hatutaki na sisi tuchukue wachezaji alafu tuwatafutie kamechi ka mchongo wapige pige daladala, mtu aende huko afenti kulia kushoto, watu washangilie, wajue mtu kumbe amekutana na ganda la ndizi. Msimu unaanza, vilio vinaendelea. Tumechukua timu kweli iwe kipimo cha kwanza before kick off ya msimu, tukaone pale yaliyomo yamo. Kwa hiyo tunataka pia tupate testi nzuri ya squad yetu kwenye mchezo huu wa kilele cha wananchi, na ndio maana tumechukua Kaizer Chiefs. Wao wamesajili vizuri na sisi tumesajili vizuri vile vile. Mpaka sasa hivi tumetambulisha wachezaji watatu. Nickson Kibabage tumemtambulisha Gift Fred kutoka Uganda na Nungunungu Jonasmkude. Watu hawa watatu tuliotambulisha tayari kuna watu wameanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, ndugu zangu, watakata na roho. Watatu wameshaanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, kama hamjawahi kusikia msiba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mtausikia siku tukitambulisha mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Utatokea msiba mzito, vilio mtavisikia visivyokuwa na sauti. Mtu atalia, sauti haitoki, machozi yanaonekana tu machoni. Si mchezo. Na kuwapa heshima kubwa CRDB, jana nilimwambia rasmi, wiki inayokuja ndio tutamtambulisha huu jezi namba 6. Nataka tuifanye hii kama sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo exclusive tutamtambulisha saa 6:06 usiku. Kama ambavyo watu huwa mnakesha kuusubiri mwaka mpya, mtasubiri pale 6:06 usiku. Alafu nchi nzima tutakuwa pande mbili siku hiyo. Kuna ambao wataamka na ngoma, filimbi na nyimbo za kila aina kupita mitaa mbalimbali wakisherehekea ujio wa jezi namba 6 kwenye klabu ya Young Africans. Na kuna ambao watajifungia ndani kama ilivyo mwaka mpya. Unajua mwaka unapoanza vile, kuna watu huwa wanasherehekea kwamba umeingia mwaka wao kwenye kufanikiwa. Alafu kuna watu huwa wanajifungia ndani, wanazidi kupiga hesabu. Ishafika 47. Nimepanga, sijalipa bili ya maji, sijafanyaje. Kwa hiyo mtu anajifungia ndani, ile na 48 kilio kinaanza. Kwa hiyo na siku hiyo upande mmoja watoka nje kwa vilio, kwa furaha. Alafu kuna wengine watakaokaa ndani kwa vilio. Kaimu mkurugenzi anaangalia kwa tabasamu zito kweli kweli. Kwa hiyo tukishamtambulisha 6:06, kesho yake atakuwa hapa kwenye jengo la CRDB. Exclusive kabisa.